Yeye ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kabisa kabisa.
Mzee Jerome, kwema?
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda vizuri?
Mungu anasaidia.
Umepotea?
Hapana, wewe ndio umepotea. Pole kwanza kwa kuugua.
Shukrani sana.
Pole sana.
Jambo limekuwa zito sasa hivi.
Jambo
Tulikuwa tunazungumzia dabi itachezwa, mara haichezwi, mara hatuchezi ng'oo. Sasa hivi imekuja watu wanadai madeni yao na sakata limefika mbali kabisa, wakitaka watu wajiuzuru.
sio zito, jambo ni jepesi sana.
Eh?
Jambo sio zito, jambo jepesi sana.
Kwako wewe au
Yaani kwa klabu ya Yanga jambo jepesi sana.
kwa nini ni jepesi?
Kwa bodi ya ligi na TFF na watoto wadogo.
Kama jambo ni jepesi, mbona mpaka leo hii viingilio havijatajwa, uwanja hatujui mechi inaenda kuchezwa wapi, siku zimebaki ya karibia tatu.
Mamlaka ya TFF kupitia bodi ya ligi wana mamlaka ya kutangaza viingilio.
Sasa mbona watangazi mpaka leo?
Wataingilia viingilio ambavyo vilipangwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Na uwanja upi watu wajue?
Benjamin William Mkapa.
Tumeambiwa ulifungwa.
Benjamin William Mkapa, uwanja ushafunguliwa. Uko safi, uko clear. CAF amethibitisha, TFF amethibitisha, serikali amethibitisha.
Sasa kwa nini wasitaje mapema kama mechi inaenda kuchezwa Gombani pale Pemba, watu wajiandae kwenda?
Ujue Yanga wasituchanganye katika nchi hii. Badala ya kwanza kwamba leo ilikuwa kwanza tufuatilie bajeti kuu ya serikali kwamba kuhusu maisha yetu yajayo 25 26 tunajadili Yanga. Yanga kama nani katika nchi hii? Yanga ni klabu, yani ni klabu ya mpira lakini ndani yake wanasiasa ndani yao.
Klabu ya mpira ambayo imebeba maslahi ya wananchi wengi.
Ulimwengu ni wa teknolojia, ulimwengu tulionao ni wa teknolojia na sayansi. Wasiturudishe nyuma. Tupo kisasa zaidi. Tunajua sehemu ambapo wamejichimbia na sehemu hapo atajitokeza.
Na ndio maana wanasema Young Africans wao wanataka kubadilisha mpira wa nchi hii.
Hawana mamlaka kuweza kubadilisha kwamba mpira huu unabadilishwa na Simba ambaye ndio Simba kwa mfano kwa sasa Simba ndio yani ndio timu bora barani Afrika ya 4.
Mpira wanasema mpira umekuwa ukiendeshwa kiushikaji, hawataki ushikaji.
Yaani kwanza Simba kwanza kiubora ni ya 4 kwa viwango vya CAF. Lijue hilo. Kwamba vilabu viko vingapi katika nchi ya 53 barani Afrika. Alafu Simba katika vilabu vilivyopo vilabu zaidi ya 200 lakini Simba ni ya 4.
Young Africans
11 si 15 sijui watakuwa wangapi mwaka huu, na mimi naweza kafika hata kwenye 45 bora. Kwa sababu hawana uwezo, hawana nafasi ya kuweza kujiendeleza, na wasipocheza kesho kutwa wanashushwa katika viwango vya CAF. Na CAF wanafuatilia, na CAF wanajua kwamba dabi bora barani Afrika CAF ni Tanzania ni moja wapo katika dabi ya 3 barani Afrika. Kwa nini Yanga hawajapeleka timu? Na kwa nini Yanga, kwa nini hawajapeleka timu? Kwa sababu ni utovu wa nidhamu.
Kwa nini nyinyi hamkupeleka timu Machi 8?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Walifanya uhuni Yanga kupitia mabaunsa yao. Ndio maana Simba tukafuata kanuni na kanuni inaturuhusu tufanye mazoezi kabla siku ya mechi.
Lakini kanuni hiyo ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi haivunji nyinyi mechi yenu kutochezwa.
Ndio maana tukatumia kanuni yetu kwamba tuna mamlaka kutokucheza mechi kwa sababu 1, 2, 3. Na TFF kupitia bodi ya ligi tukakubaliana nao kwamba kweli hapo tumeshavunja kanuni.
Kumbe mlikubaliana na bodi ya ligi.
Yaani maana yake wamevunja kanuni. Kanuni ndio ambayo inasababisha sisi tusicheze.
Kwa mkakama na bodi ya ligi mkakubaliana mechi.
Maana yake tuliandika waraka tu moja, waraka akaupokea, wakaangalia kwamba ya Simba kwa hiyo wametumia weledi, wana maarifa makubwa, tuwakubalie hichi kitu ambacho kwa mujibu wa kanuni. Na kanuni imeundwa na bodi ya ligi kwa kupitia vilabu hivi na Yanga mmoja wapo. Ujue ligi kabla haijaanza hata 25 26, maana yake vilabu vyote wanaitwa katika vikao kwa ajili ya kutengeneza kanuni za ligi msimu ujao kwa taratibu za FIFA na CAF. Tunavyozitengeneza inatakiwa tuweze kuzifuata. Kesho kutwa wasipoleta timu lazima tuwanyang'anye pointi kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Lakini mzee Jerome, miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wanataka vifanyike ili mradi waweze kucheza tu mechi yenyewe hiyo ya dabi ambayo tarehe imepangwa, wao wanataka yale yaliyosemwa yaliyosababisha kuvunjika kwa mechi ile, ambapo bodi ya ligi walisema kuna uvunjifu wa amani, usalama pamoja na vile walivyovitaja pale viashiria vya rushwa.
Hawezi kuna
Waviweke wazi ilikuwaje na kina nani hao ili waweze kucheza mechi hiyo.
ujue nikupe mfano ndugu mwandishi. Unavyokuwa waziri leo, ukiapishwa leo na kesho ukatenguliwa, kuna sheria za kimaadili za kuwa waziri ambapo huwezi kutoa siri ya baraza la mawaziri ukiwa unapaswa kutoa siri ya baraza la mawaziri nje ya miaka 20 kwa nje ya waziri. Leo uongozi wa bodi ya ligi na TFF hawawezi wakaweka wazi baadhi ya viongozi wa siri katika nchi hii kwa ajili ya kuokoa maisha ya kila mtu na maisha ya taifa letu. Kwamba hicho ndicho kitaka Yanga na ALLY Kamwe kwamba wamtangaze huyo aliyozuia geti isifunguliwe. Kitaaluma, kitaratibu za kiuongozi hauwezi ukatangaza. Ndio maana hapo umemzuia mzee asiweze kutaja. Lakini kwamba watu sio kama wamjui, watu wanamjua na wanamfahamu. Taratibu za kimpira duniani na pia za kisheria za kinchi, tunafuata taratibu na miongozo ya kinchi.
ALLY Kamwe yeye alijua hilo.
Analifahamu hilo ni utoto ndio unaomsumbua. ALLY Kamwe ni utoto ambao unamsumbua, kwamba ALLY Kamwe kinachomsubiri sasa hivi ni bani. Hamna kitu kingine.
Maana yake kwanza ni muongo.
Yaani kufungiwa,
Kufungiwa maisha kabisa. Jamali Maliza amefungiwa maisha. Richard Michael Wambura amefungiwa maisha. Wako wapi? Yeye ni nani asifunguliwe? Manara hajafungiwa? Sio kafungiwa na faini juu. Na ALLY Kamwe juzi amesema kutokupigwa bani tu, lakini akapigwa faini milioni 5. Kwa hiyo ninachotaka nikuhakikishie, tarehe 15 wasipoleta timu, tarehe 15 TFF kupitia Wallace Karia, bani na wahusu, watake wasitake.
na yupo chini ya uangalizi kwa miaka miwili.
Tupo katika kipindi kigumu sana kipindi hiki. Tupo katika mambo mengi, tuna uchaguzi mkuu, kuna siasa ndani yake, kuna mambo mengi, na bunge linavunjwa tarehe 27 mwezi wa 6 huu. Leo kuna bajeti kuu ya taifa inasoma bungeni Dodoma. Alafu mkuu wa nchi ambaye ni Rais Samia anaangalia taifa lake kuhusu bajeti kuu, lakini leo tuangalie Yanga. Yanga tarehe 15 mimi nawasihi wapeleke timu. Bodi ya ligi kwa mujibu wa sheria na kanuni wana mamlaka ya kutangaza viingilio, wana mamlaka ya kuingiza washabiki wao bure. Mamlaka hiyo wanayo. Na maandalizi yatafanywa na bodi ya ligi hata Yanga wasipofanya. Na Jumamosi wasipofanya mazungumzo na waandishi wa habari, pia bani inawahusu klabu ya Yanga pamoja na viongozi wao wote kwa ujumla, kwa sababu ni utovu wa nidhamu.
Jana tumemsikia msemaji wa TFF Clifford Mario Ndimbo akizungumza. Moja ya kitu alichosema ni kuwa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao aliweza kumuita CEO wa Young Africans ndugu Mtine kuweza kuzungumza naye, lakini ndugu Mtine alikataa. Wao wameleta barua yao tu na kuweza kuondoka, lakini
Ule ni utovu wa nidhamu. Mojawapo utovu wa nidhamu ni mojawapo ni huo kwamba aliyeitwa ni mtu mkaguzi wa mahesabu. Kwa nini anaenda CEO? CEO ndo mkaguzi wa mahesabu? Yeye ni mtendaji. Alafu mkaguzi wa mahesabu anapaswa awepo TFF, aitwe, wazungumze naye, wanamtuma CEO. Huo ni mojawapo wa utovu wa nidhamu. Kwanza ni utovu wa nidhamu, lazima bani wahusu. Na faini lazima iwahusu. Mpira huu Wallace Karia ameupeleka mpira mkubwa sana katika taifa letu hili. Hawa Yanga leo mabingwa matatu mfululizo ni uongozi wa Wallace Karia. Wallace Karia ni mjumbe wa CAF. Wallace Karia ni rais wa Afrika Mashariki kupitia CECAFA. Wallace Karia ni rais wa TFF. Wallace Karia ni miongoni ambaye amesababisha hata media mbalimbali Tanzania hii, Azam TV, kuonyesha mpira kwa mkataba mkubwa sana wa bilioni 250 miaka 10. Maana yake Wallace Karia ndio amewapa ubingwa wa Yanga mara tatu mfululizo na amewabeba sana kwa kanuni mbalimbali ambazo amezivunja awamu hii. Awamu hii hawatoki, watake wasitake, hawatoki. Haya mazungumzo ambayo anazungumza ndugu yangu Madevu ni mazungumzo ya kijinga, ni mazungumzo pia ya kitoto, hajui. Yaani maana yake anashabikia vitu ambavyo havijui. Kwamba mpira unaendeshwa na sheria na taratibu. Pasipo kuendeshwa sheria na taratibu, mpira ungeharibika katika nchi hii. Simba wana wasomi kama ulivyozungumza mwanzo kwamba alienda Samueli pale mahakamani amefukuzwa. Maana yake ingekuwa kama anajua angebidi aende shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwenda kulalamika kila anachokihitaji, lakini ameenda mahakamani, mahakama imemtupilia mbali. Wameenda kasi, wametupuliwa mbali, maana yake hawajui.
wanaona TFF jambo lao hili haliwezi kufanyiwa kazi.
Yaani hawajui, maana yake hawajui, wana utovu wa nidhamu, alafu hawajui kanuni na hawajui sheria. Mimi sielewi waandishi wa habari kwamba kwa nini mnaipamba sana Yanga, mnaiandika Yanga sana kwenye vyombo vya habari kwamba Yanga ni timu bora, sio Kiafrika, sio Yanga ina ubora gani?
Si ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania misimu mitatu mfululizo?
Simba utasemaje katika msimamo wa CAF? Simba nao utasemaje kwamba nafasi hiyo aliyofika Simba, Yanga angefika ingekuwaje?
Kabla ya kufika CAF, kwanza tunaangalia ligi yetu ya ndani ipoje.
Tungelala hapa. Ligi yetu ya ndani ni ligi bora barani Afrika ya 4, lakini wanataka kuja kutuharibia ligi yetu kwa kuweza kutushia hadhi ya watu wa Yanga.
Mzee Jerome, tumalizie na hili. Kwa nini kila msimu usiposikia kelele msimu huu za Simba utasikia kelele za Yanga?
Naam.
Msimu uliopita tulikuwa tunasikia kelele za Simba Sports Club kuhusu ndani kwa ndani mkichapana bakora huku mkimtaja Mangungu pamoja na Try Again, lakini msimu huu tunasikia kelele kwa ajili ya Young Africans pamoja na TFF na bodi ya ligi. Kwa nini kelele hizi ni kwa Simba na Yanga? Tutusikie JKT Ruvu wakitoa kelele hizi Azamu wala timu nyingine, lakini ni Simba na Yanga tu kila msimu.
Ujue kitovu cha nchi ni Dar es Salaam, sio Mwanza, sio Arusha. Dar es Salaam ukisikia kuna mafuriko, nyumba nyingi zimeanguka, ujue sura ya dunia tayari wanajua kwamba Dar es Salaam kuna mahangaiko. Ukisikia mahangaiko yametokea Mtwara, huwezi ukaisikia kwamba dunia ikatangaza kwamba Mtwara kuna mahangaiko. Hapa ndio sura ya nchi. Vilabu vya Simba na Yanga ndio sura ya nchi, ndio kioo.
Lakini hata Azamu ipo hapa hapa Dar es Salaam,
Wana kila kitu, lakini Azam kuna sehemu moja tu hawajitambui.
lakini hawapigi kelele wao.
Hawajitambui Azam sehemu hii moja, management yao ina Simba na Yanga. Ndio kosa la Azam. Ina kila kitu na hawataweza kufika mbali kama hawataondoa makando kando ya Yanga. Sasa pale makando kando ya Yanga ndio wako wengi. Wakiondoa makando kando ya Yanga, Azam itashika nafasi ya kwanza katika taifa hili kwa sababu wana kila kitu. Wana uwezo kununua hata ndege hata zaidi ya 10. Lakini wanafeli kwa sababu wamewaweka watu pale, watu wa mgongo wazi.
Ndio kinachosumbua Azam. Ndugu mtangazaji, kwa kumalizia ni kwamba tarehe 15 Yanga asipoleta timu bakola zinamuhusu.
Shukrani sana Jerome.
Nikushukuru sana.